Ujazo wa gunia hili ni kilo 90. Kwa sababu rumbesa inatakiwa iwe 105 au 106 ndo ujazo wa rumbesa. Lakini kwa sasa hivi ndo matatizo yanayotukuta haya, tunayokamatwa, tunaambiwa hii ni rumbesa. Hii ndo tumeshona hivi na kilo yake ni 90. Tunaleta gunia lingine la pili tupime kuona ujazo tunaopima ni upi na tunachokamatiwa ni kipi.
50, 20, 40.
Hizi hapa. Haya hapa ni mawe. Unaona?
Ina kilo ngapi?
Hii ina kilo 92. 92. Na ndo ujazo mkubwa unaoonekana ni mkubwa ndo huu hapa, kilo 92. Tunaleta gunia lingine la pili tupime tena. Leta gunia lingine hapo. Leta gunia lingine kwenye gari hiyo hapo.
Wewe Jangala, leta gunia moja hapo.
Leta hilo gunia. Haya. Hili ni gunia la gari ya pili, tunalipima ujazo ndo kama huu. Unaona, tunapima. Hii ina kilo ngapi? Hii hata kilo 80 haisomi. Inasoma kilo 80, kilo 83 ili hapa gunia. Sasa tutaangalia kwa ujazo wa rumbesa tunaokamatwa ndo tuone je ni haki.
Sasa nyinyi malalamiko yenu makubwa hasa ni nini?
Malalamiko sisi tunasumbuliwa. Tulishatii maagizo ya waziri mkuu tusishone rumbesa, ila hali sasa hivi tukapima manani haya tukashona kwa ujazo huu tulioelekezwa na serikali. Lakini sasa hivi tena bado tunazuiliwa, tunakamatwa na kutoa mafaini ambayo hayana maana.
Mnakamatwa wapi sasa?
Tunakamatiwa sehemu za Iringa ambayo ni pale Wenda. Ndio walipoweka bearing ya kukamata hii. Makambako nao wanaanza kusumbua sumbua baada ya kusikia watu wa Iringa wanakamata.
Kwa hiyo nini ombi lenu kwa serikali?
Ombi letu kwa serikali, tunaomba hili swala tusaidiwe na lisimamiwe upya, na tunavyofunga hivi ni kuvutia wafanyabiashara. Hatuwezi kushona zipu kama ile zipu kabisa. Ina maana hii itakuwa ni mfumo mwingine wa biashara, na hii biashara yetu inatakiwa mtu aone mali iliyopo ndo anunue. No. Hii ni mali kuoza, ni mali mbichi hii. Unaona? Serikali sisi tunamwomba waziri mkuu atusaidie. Swala hili yeye ndo alilianzisha kwamba kupiga marufuku mambo ya rumbesa. Na tukawa ni wasikivu na tukamsikia. Tukawa tunashona ujazo wa namna hii. Lakini sasa hivi tena bado tunakamatwa na kupigwa mafaini. Kwa mfano leo hii kuna magari ya baadhi ya wafanyabiashara wenzetu tulioko nao hapa, yapo pale Wenda na yamezuiliwa.
Kwa majina naitwa Joseph Isaya Kilimbe, ni mfanyabiashara wa soko kuu la Majengo Dodoma. Kero yetu sisi ni kwamba toka tamko la waziri mkuu lilipotoka kwamba tusishone lumbesa, tulikuwa tukitumia ile mifuko ya debe 7 au 6, tofauti na hii hapa. Ilikuwa ile meupe ambayo ukishona lumbesa ilikuwa inatoa kilo 150 mpaka 140. Sasa ikaonekana ni kero, wakatuambia tushone ngoma. Ile mifuko ya kilo ya mifuko ile ya debe 7 ukishona ngoma walikuwa wanaweka mzani tena, ukipima inaonekana kilo 120, wanatutoza faini. Ikabidi sasa sisi turudi nyuma tutafute mifuko hii ambayo ni ya debe 3 au 4. Ukishona mshono huu hata kilo 100 haifiki. Tena amekuja na ajenda nyingine ya kusema kifungashio hii hakitakiwi, na hii ni mali mbichi ambayo haitakiwi kufungwa, kuzuiliwa, sababu ikitoka ardhini inakuwa na ubichi ubichi. Ukifunga moja kwa moja na zipu, ukishona moja kwa moja hii mali inaoza. Ukifika hapa kwa sisi wahangaikaji ambao wajasiriamali wadogo wadogo tunakata hela, unafikisha hapa mjini viazi mviringo vinakuwa vimefanya nini, vimeoza. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwetu. Kwa hiyo tunamuomba waziri mkuu ambaye aliyetoa tamko bungeni kwamba tusishone lumbesa atusaidie kwamba hizi tamko lingine kwamba kwa sababu havifiki kilo 100, tunamuomba sasa atusaidie awasiliane na wale kule Wenda pale Iringa, kwa sababu kule tunakoshonea viazi iwe ni Mbeya au Njombe hatunyanyaswi kabisa, tunatembea salama salimini, wanakagua. Na lile geti la Wenda ni kwa ajili ya ukaguzi wa risiti kama tumelipia ushuru halali vijijini kule. Sasa wao wamebadilisha, badala ya kukagua risiti kama tumelipia mzigo, wao sasa wanakagua ujazo, sijui mmeshonaje. Ndio tatizo hilo lililojitokeza. Tunamuomba naam.
Nini sasa wito wako na kwa serikali kuhusiana na jambo hili?
Wito wangu kwa serikali, kwa sababu huko tunakoshonea kwenye viazi kuna serikali, kuna viongozi wa serikali za kijiji, kuna viongozi wa wilaya, kuna viongozi wa mkoa, lakini wameshaliona hili na wakaruhusu. Sasa iweje pale Wenda pana tatizo?
Wenda ni wapi? Unaposema ni Wenda mtu
Wenda ni Iringa mjini pale karibu na Tanangozi. Yaani ukishapita Tanangozi unapoelekea Iringa mjini ndio pana tatizo.
na wao wanasemaje kuhusiana na wanawakamatia nini hasa?
Wenyewe wanadai kwamba hii tayari ni rumbesa, alafu wanasema ni kifungashio. Alafu faini zao sasa hazina mtiririko maalum. Leo 200,000, kesho 50,000. Haya, mkikaa baada ya mwezi mmoja mnapigwa laki laki. Haya, mkilalamika lalamika wanapitisha. Wengine wanapita bure kwa kuelewana, wengine wanatoa posho, gari inapita. Sasa hizi faini wanazotupiga hatujui ziko katika mfumo gani.
Naitwa Haruna Alfani. Hizi faini zinatuletea hasara kubwa sana. Wakati mwingine unaweza kukuta umelipa faini shilingi 300,000 kule, ukafika sokoni hapo ukakuta viazi shilingi 40,000, wakati uko unataraji labda kuuza 45,000 au 50 au 55. Kwa hiyo vinanitia hasara mno, ile faini inaongeza hasara. Yaani kwamba ile 40,000 ninayouza ni hasara tayari kabla sijaweka ile faini. Kwa hiyo nikiweka na ile faini hasara inaongezeka. Kuna wakati tunapandisha bei na wakati tunashusha bei kutokana na zile faini. Wakati mwingine unaweza kukuta soko zuri na umepigwa faini, ikabidi upandishe bei ili ufidie kule zile faini za kule ulizopigwa. Na wakati huo huo waziri mkuu alishasema kwamba uzito ni kilo 106 ndio itakuwa mtu amezidisha. Lakini hivi peto havifiki hata kilo 95. Bado tunapigwa faini. Leo unapigwa faini, kesho unakuta hamna mpiga faini, unapita. Kesho kutwa unakuta upiga faini. Yaani kwamba hatuelewi hawa jamaa wanakuwa faini hii wanaipata wapi. Alafu faini yenyewe imeandikwa kwamba faini ya tozo mbalimbali. Sasa tozo mbalimbali ni hatujaelewa ni za vipi sisi.
Majina naitwa Ruben Sirili Kesi, mfanyabiashara wa soko kuu Majengo, kitengo cha viazi. Tatizo letu kubwa, hasa kubwa kabisa, ni pale tunapotozwa faini za rumbesa wanavyodai wao, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu waziri mkuu alisema kwamba ili kumtoza mtu rumbesa lazima izidi kilo 100, lakini sisi kiuhalisia haijazidi kilo 100. Ukipita pale ambao wanapaita huenda Iringa, wanakwambia bwana, hapa umezidi ujazo, unaibia, unatuibia sisi, yani ushuru. Ili hali ushuru shambani kule tumeshalipa. Kila gunia moja shilingi ngapi? 1000 moja. Pale ukipita pale wewe inabidi wakague ile receipt ya nini? Ya mzigo ambao 1000 moja umelipia kule shambani. Sio kuja kutuambia bwana ushuru au nani rumbesa haiwahusu ile pale. Ile inawahusu vipimo. Na vipimo wamesema kwamba ikizidi kilo 100 ndio unapigwa fine. Wanatupiga risiti kama ifuatavyo. Hii risiti hapa ni imekatiwa Makambako, ilikuwa ni faini ya shilingi 100,000. Wameandika faini ya rumbesa shilingi 100,000. Haya. Faini nyingine hapa hii ni ya shilingi 50,000. Halmashauri ya wilaya ya Iringa, sanduku la posta hiyo hapo, hii shilingi 50,000. Wanaandika faini ya tozo mbalimbali. Kuna nyingine nyingi tu. Hizi nyingine zimefutika, ila kuna nyingine hapa kwenye simu. Hii ilikuwa ya shilingi 300,000. Halmashauri ya wilaya ya Kilolo, sanduku la posta hiyo hapo, faini ya rumbesa shilingi 300,000. Mlipaji alikuwa ni mimi. Mlipaji alikuwa ni mimi, mpokeaji alikuwa Hekima Mgina, shilingi 300,000. Kweli kama faida napata 300,000, anachukua tena hiyo hiyo, napata shilingi ngapi? Ndio inafanya kuja kuboost bei huku zinapanda. Hiyo faini nyingine,
Labda faini kwa ujumla pale ni kiasi gani mnapigwa?
yani faini hakuna faini maalum. Hakuna faini maalum. Yani wanaamka tu leo tupige hii basi, hamna faini maalum.
Kwamba wanunuzi wanaponunua, anaweza kununua kwa vipimo halali kabisa kwa kupitia mizani au kipimo walichokubaliana pale shambani. Baada ya kukubaliana, wao sasa wanasafirisha kutoka eneo la uzalishaji kama vile Njombe au Mbeya kupeleka Azai Dar es Salaam au Mwanza au Dodoma au Zanzibar, mahali popote pale, kutokana na mazingira ya soko lake. Kwa kawaida wafanyabiashara wengi wanatumia malori, magari haya makubwa kusafirisha, na haya magari wakati yanarudi tupu, hasa kutoka labda nchi za nje, Zambia, Malawi, South Africa, yanarudi tupu. Kwa hiyo pale unakuta kwamba wanapakia kwenye ile magari, wanachajiwa sio kwa tani, wanachajiwa kwa gunia. Kwa hiyo gunia umeweka kilo 50, bei ni hiyo hiyo. Umeweka kilo 70, bei ni hiyo hiyo. Umeweka kilo 100, bei ni hiyo hiyo. Kilo 90, bei hiyo hiyo. Sasa ili kwamba waweze kushindana sokoni na waweze kupata faida, kwa hiyo sasa wanakuwa wakati mwingine wanakuwa aidha anatafuta gunia kubwa linaoingia kilo nyingi, au ana gunia hata hilo dogo anataka kushindilia zaidi ili uingie mzigo mwingi apate unafuu kwenye usafirishaji, kwa sababu akiweka kidogo bei ni ile ile, itakuwa ni hasara kwake. Akiweka mengi atakuwa anapunguza gharama za usafirishaji. Na sisi kwamba akipunguza gharama za usafirishaji, maana yake huyu mfanyabiashara atakuwa Amepunguza gharama zake, atakuwa na ushindani kwenye kuuza vile viazi vyake vikifika sokoni. Na akiuza haraka ni neema kwetu wakulima kwamba atarudi haraka kijijini kule kununua viazi vingine zaidi kwa ajili. Kwa hiyo ndio soko linavyokwenda. Sasa bahati mbaya na serikali ilitoa mwongozo kabisa kwamba haya magunia yasizidi kilo 100, inategemea nyingine 100, nyingine 90, nyingine 106. Kila zao lina kipimo chake kwa sababu haya ni mazao ya ujazo. Kwa mfano ufuta tuna kilo 90, labda mahindi yasizidi kilo 108, labda viazi kilo 106. Sasa mara chache sana viazi vinaweza kuzidi kilo 100. Sasa utakuta mtu labda mtu labda ametoka eneo la uzalishaji Njombe, Mbeya, amenunua kwa vipimo halali, amethibitishiwa na halmashauri ya pale, wamemkatia ushuru, lakini akija kwenye geti la kwanza, la pili, anapita la mwisho, kwa sababu tumepata malalamiko zaidi geti la Iringa, kwamba likifika geti la Iringa anaambiwa umezidisha, unarumbesa ulipe. Sasa hili sio sawa, kwa sababu kwanza hata kwa mujibu wa sheria, ile sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1972 ambayo inahalalisha makusanyo ya ushuru wa mazao, mwenye jukumu la kukusanya ushuru wa mazao ni halmashauri iliyozalisha zao lile, sio halmashauri gari inakopita. Kwa hiyo halmashauri iliyozalisha ni ile ama Njombe ama Mbeya ilikotoka au Tukuyu. Kama wale wamethibitisha uzito uko sahihi na wamelipa, wewe wa njiani unataka kuangalia tu ushuru ni upo, basi ili tusiweke vikwazo tu. Lengo sisi kama serikali tunataka tutengeneze mazingira ili biashara zifanyike, sio kuweka vikwazo. Yaani sisi tusiwe sasa ndio chanzo cha kuzuia na kusababisha kero kwa wafanyabiashara au wakulima. Sababu unapomsababishia kero mfanyabiashara, maana yake umemsababishia kero mkulima. Kwa huyu mfanyabiashara atapungua sokoni, atachelewa kurudi kule kwa wakulima wa viazi kwenda kununua. Baadaye wakulima kule watalalamika kwamba soko letu hamna, wanunuzi hawapo. Kumbe wewe uliokuwepo hapa njiani, kwa mazingira yako, kwa matakwa yako, ndio umetengeneza tatizo lote. Ni kwa niaba ya serikali nichukue nitoe wito na maelekezo kwa wenzetu waliokuwa pamoja wanafanya kazi nzuri sana. Ni vizuri wasimamie hili kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa maelekezo tuliyotoa serikali. Wanatakiwa waende vijijini kule biashara inakofanyika ili kumlinda mkulima asipunjwe au asiuze mazao yake kwa kutumia vipimo visivyoruhusiwa. Sasa wewe unakuja getini ambao huwezi kujua viazi hivyo au mahindi yao ya mkulima au mahindi viazi hivi vya mfanyabiashara. Amejaza tu kwenye gunia lake, unakuja kumwambia umejaza rumbesa. Umemsaidia nini mkulima? Hujamsaidia chochote. Tunasema waende vijijini kule pale kwenye kituo cha ununuzi. Ndio pale tunasema yule mnunuzi anunua kwa mkulima anatumia kipimo halali, anatumia mizani au anatumia hizi ndoo za kuchemsha? Hapo sasa ndio serikali tunataka tumlinde mkulima. Na nichukue nafasi hii, serikali za vijiji wana wajibu wa kusimamia kwenye vijiji vyao, kwa sababu wao ndio msingi mkubwa wa maendeleo ya nchi hii. Kwa sababu pale ni rahisi kujua mnunuzi amefika hapa, ana vipimo halali, gunia limetoka hapa, limelipiwa, mkulima kalipiwa. Baadaye wanatoa risiti kule vijijini kwa kupitia halmashauri husika. Toa risiti, hawa magetini wanaangalia risiti tu. Yaani anasema mzigo umezidi. Kama unasema kwamba mzigo umepunja, unataka hata mwenye haki ya kuchukua ushuru ule unatakiwa urudi kule. Sasa sivyo hivyo. Ndio maana serikali iliweka hivyo sheria ushuru wa mazao ulipo kwa halmashauri husika, kwa sababu inawezekana halmashauri zingine hawana, sio wabunifu, hawana vyanzo rasmi vya mapato, wanatumia labda njia ambazo zingine ambazo hazikubaliki ili kuongeza mapato kwa lazima, kitu ambacho sicho sahihi. Kwa hiyo hii serikali ni moja, na lengo la serikali ni kumsaidia mkulima. Tuwasaidie wakulima na tuwasaidie wadau wengine wafanye biashara na watu wote waliokuwa kwenye mnyororo wa thamani wa mazao yetu, kwa sababu tunapozungumza mnyororo wa thamani, maana nyororo unafahamu, ikikatika sehemu moja, huo mkufu, huo mnyororo haufanyi kazi. Kwa hiyo ukimpa usumbufu mfanyabiashara, basi hata mkulima kule itakuwa ni tatizo na hujamsaidia. Kwa hiyo niwaombe sana ni hawa wenzetu waliokuwa magetini kwamba mwenye jukumu la kusimamia vipimo ni wakala wa vipimo, na sisi kama serikali tuko kwenye mazungumzo na wenzetu wa Wizara ya Viwanda ambao wana jukumu hili la kusimamia wakala wa vipimo Tanzania, ambao tuko kwenye mazungumzo, baadaye watatoa maelekezo sahihi na wakala atatoa maelekezo sahihi Ili sasa huo mwongozo utumike kwa nchi nzima. Nawashukuru sana.